أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Ama baada ya hayo ya kumhimidi Allah Rabbul Izza na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alhadirun, tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine ya yeye kutuleta leo katika busati hili kwa mara ya pili bila kupelekesha au bila kupeleka application leta yoyote ile ya maombi kwamba leo tuwe, kwani wengi tulikuwa nao wiki iliyopita, lakini hivi sasa wengine uhai ushawaepuka. Lakini sisi alhamdulillah tunapumua. Hii ni neema. Japokuwa tumeneemeshwa mengi, lakini miongoni mwa neema to be alive, kuwa hai mpaka sasa. Lakini pia neema hii ya uhai tujitahidi sana kuidumisha. Uhai ni neema, lakini pia ili uzidi kuwa neema uwe uhai mzuri. Na uhai mzuri unasababishwa na mambo mawili mazuri. Haya mambo mawili mazuri yakikosekana, uhai huwa mbaya. Na mara nyingine mtu kwa sababu ya ule uhai akapitia uchungu huo, akaomba umauti, asiwe hai. Na Mtume zamani aliyaona haya akasema, la yatamayanna ahadukumul mauti bidhurrin lahu fa in kana la budda falyaqul Allahumma ahyini fa in kanat alhaya khairun li. Mmoja wenu asitamani kufa kwa sababu ya matatizo yaliyompata. Fa in kana la mahala, ikiwa no way out, lazima atamani kufa, basi aseme Mwenyezi Mungu nibakishe kuwa hai, ikiwa kuendelea kwangu hai kutakuwa kuna kheri, lakini nifishe, niue, ikiwa huko kufa kwangu kutakuwa kuna kheri, kwa sababu yapo maisha baada ya death, baada ya dafni, baada ya kifo kuna maisha yanaendelea. Pia yanaweza yakawa mazuri lakini pia yanaweza akawa mabaya. Na sampo ya maisha after uhai, maisha baada ya uhai, sampo yake ni haya maisha tunayokwenda nayo. Ukiona hapa umepata raha, basi hizi ni sababu tu za raha, ni dhara la raha, ni 1% ya raha. Baada ya kufa kuna raha 99. Lakini pia kama utapata matatizo hapa, hizi ni sababu za matatizo. After death kuna bahari ya matatizo. Kwa hiyo utakachokipata hapa ni tone, bahari iko baada ya kufumba jicho. Mwenyezi Mungu tunamuomba siku tukifumba macho yetu macho, siku jicho letu likifumba, tuwe miongoni mwa watu watakaoenda kuenjoy na kustarehe, kwa sababu kufa kupo. Sasa basi, maisha ya dunia ili yawe machungu, uwe huna kitu, uwe una maisha magumu, uwe unalala na njaa, uwe huna kodi, huna mpenzi, huna akupendaye, huna biashara. Cha kwanza unalala njaa, cha pili huna pa kulala, cha tatu huna mwenza. Maisha huwezi kuyafurahia. Vitu vitatu visikusumbue. Vikikusumbua vitu vitatu, usipate tabu ya kutafuta maskini ni nani. Wewe ndo maskini. Na hivi vitu vitatu itakiwa vyote uwe navyo. Hata ukikosa kimoja akili haina sawasawa. Cha kwanza, tumbo lisikusumbue. Njaa inauma vibaya hatari. Mtu yoyote anayelala na njaa hapati usingizi, na kama anapata usingizi hana majukumu. Lakini kama una watoto unaanza kufikiria, haya asubuhi namkopa nani asubuhi asubuhi. Adui yako muombee njaa. Kitu cha pili, pakulala pasikusumbue. Kuna watu wanalala misikitini hujiona wacha Mungu na kuhamasisha wengine, mwe mnakuja tunafanya itikafu msikitini. Wazee wana roho mbaya, hawataki tulale msikitini, kumbe hana pa kulala. Kila siku anaomba pa kulala, analala kwenye magari mabovu. Huu ni umaskini mkubwa. Lakini jambo la tatu, mahusiano yasikusumbue. Mwenyezi Mungu ameumba pea pea, hakuna maisha ya mtu peke yake. Hata kama mtu ana pesa kaamua tu asioe, au dini yake inamwambia kuwa mtawa asioe, huyu ni maskini na hana raha ya maisha. Lazima watu wawe wawili wawili, mke na mume, mume na mke. Ingekuwa inaruhusiwa kukaa hivi hivi, watu waliokamilika mitume wangeishi hivi hivi. Hivi vitu vitatu vikikosekana, maisha machungu. Huo ni upande A. Upande B, ili maisha ule uhai uwe mbaya ukiandamana na maradhi. Cha mwanzo kukosa maisha, cha pili maradhi ya kitarkibu yakibebana katika nafsi yako. Mwenyezi Mungu atuepushe sana. Kuna ugonjwa unatesa mtu, anaishi na maumivu mpaka anazimia, ugonjwa wa matende. Tena mwingine tende si mguu mmoja, miguu yote, mguu mmoja kama kinu unene wake. Suruali mwingine ndo havai, na suruali anayovaa si ya kununua dukani, lazima akashoneshe, kwa sababu Kiprotoko na kibinadamu hakuna mtu mwenye mguu kama huo, umekuwa zaidi ya mkonga wa tembo kwa unene wake. Matende yale yanatoa maji, yanauma, mtu anateseka sana. Basi kiasi ambacho mwenye kuumwa na maradhi hayo anasema, wallahi natamani kama sitopata dawa haya ninayopitia, basi angalau Mwenyezi Mungu anichukue kiumbe wake. La yatayamanna, la yatayamanna, sawa, la tatamanna ahadukum almaut lidhurri lahu, mmoja asitamani kufa kwa sababu ya matatizo. Fa in kana la budda, ikiwa hakuna jinsi. Miongoni mwa kutokuwa na jinsi kama maumivu kama hayo, mtu anapitisha maisha katika maumivu. Huo ugonjwa wa kwanza. Angalia ukiumwa na maradhi ya muda mfupi kama jipu usiku, panavyofokoa panalia titi titi, yani ule moyo unavyogonga ndo na pale pana sijalala shehe wangu usiku. Kama hilo jipu limesababishwa na mdudu kwenye ukucha, leo bwana likatolewe. Angalia maradhi ya muda mfupi, jino. Shehe ushawahi kuumwa na jino wewe? Sikulala, nimelia kama mtoto mdogo. Mwingine, wewe unasema jino, ndugu yake sikio bwana. Wewe ushaumwa na sikio wewe? Ushaumwa na sikio wewe? Nililia hivi hivi mpaka mtoto wangu akawa naye analia. Kweli uhai ni neema na maradhi. Sasa basi, kila kitu kina mbadala wake, na kila kitu waja'alna likulli shay'in sababa, kila kitu tumekiwekea sababu. Sasa maisha ili yasiwe makali, tafsiri ya kwanza tuhangaike, tufanye kazi, kwa sababu kuomba ni kubaya. Ifikie tu nimeingia kila kichochoro, lakini nimebounce, sawa? Nimejitahidi, nafanya kazi na watu wakuone, bwana huyu anafanya kazi, hapa itakiwa tumsaidie. Sasa amefanya muda mrefu kazi, amestaafu, hana nguvu tena, lakini kile kipindi lazima ulifurahia maisha yako. Nilikuwa kwa kampuni, nilikuwa dereva, maisha yalikuwa mazuri. Kwa hiyo vijana wa leo tunaojiweza kazi kwenda mbele, wanasemaga shekhe nini, pesa haina ushekhe, au sio? Wala haina kabila. Mtu wa kawaida ataka pesa na shekhe ataka pesa, hakuna asiyotaka pesa. Imamu ataka pesa. Sasa basi, solution yake ni kujitahidi na kuomba Mungu. Lakini upande wa pili kuhusiana na afya sasa. Afya, tusisubiri kuumwa. Tusisubiri kuumwa. Kama huku kwenye maisha tusisubiri mpaka njaa itufike, tupambane nayo. Tuwe na miundo mbinu, tujitahidi. Manijtahada wajada, anajitahidi atapata, ili tusisubiri mpaka tushaishiwa. Si unaona hata ndani ukiona hamna vyakula ndani, usubiri vikaisha kabisa, mtadhalika, unaanza kuhangaika. Kwa hiyo mtu akwambia bana, ndani hatuna kitu, si kwamba hakuna kabisa, anafanya maandalizi. Sasa tuache upande huo, leo tudili na upande wa afya. Kwenye afya tusisubiri mpaka tukaumwa. Maneno ya Kiarabu yanasema alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Na leo nitakuleteeni vitu vizuri sana. Kuna dawa tulisema tutazizindusha wiki iliyopita, bado hatujazileta, lakini inshallah zitaletwa, ila leo nimekuja kivingine. Jambo la kwanza jamani, matirioni sasa hivi ya watu duniani kote wanasumbuliwa sana na maradhi ya kidney, maradhi ya figo. Figo sasa hivi ina trendi sana na ni katika maradhi ya hatari sana, na kile kilichosababisha wenzetu kuugua figo na sisi tunakitumia. Wengi wamesababishwa na ulaji, na ule ulaji na sisi tunautumia.
Lakini bwana, maradhi ni kuwahiwa, ukiyawahi safi. Tuwe na tabia kwanza ya kufanya check up miili yetu. Miili yetu inatakiwa tuwe tuna tabia ya kufuatilia siha zetu. Ulaji wote wa vitu vikali, kula vitu vikali, pombe kali, mizizi mikali michungu inaharibu figo, na figo huziona zinauma huku mbavuni. Kwa hiyo kinga ya kwanza, tujitahidi tunakula vitu salama. Cha pili, kutumia vitu vya chemical kwa muda mrefu sana. Hivi vinaleta matatizo ya figo, na figo athari yake ukiipata huanza kuvimba uso, huvimba tumbo, huvimba miguu, na vile vitu vinavyoumiza figo ndio hivyo hivyo vinaumiza na maini. Na ini likiuma halikadhalika kama figo, kwa sababu ini likileta shida tumbo linavimba, au bandama tumbo linavimba. Sasa hizi ni hatari mabwana, narudia tena, ulaji wa vyakula, baadhi ya vyakula si salama, na kama ni salama tukivila bila ya kiwango huwa ni madhara kwetu. Watumiaji wa vilevi vikali jamani, ni hatari. Nitafutie mnywaji mzuri wa gongo alafu alishawahi kusalimika na maini na mafigo, hayupo. Sasa nikuulize wewe unayekunywa pombe mpaka midomo yenyewe inakuwa miekundu, ndio itasalimika figo? Na sigara ndani yake, moshi wa sigara unaenda kuzunguka moyo unakuwa mweusi. Hizi ni hatari. Na wauzaji wa sigara washaandika kusmoke, kuvuta ni danger, ni hatari kwa sababu ya afya yako. Sigara inaumiza mapafu, inaumiza kifua, matatizo ya moyo. Sasa la kwanza, hili tatizo la figo, wale wagonjwa wote wa figo hawali majani, hawali sumu, wanakula kile ulichokula wewe. Kwa hiyo wamekuzidi kidogo tu, pengine na wewe uko njiani katika msafara, maana katika msafara wa mamba kenge hawakosi, na wewe umo njiani kuingia kwenye mkumbo huo wa kuugua figo. Sasa wahi mapema, isafishe figo. Na kuisafisha figo yako ni kupata mafuta yaliyochanganywa vitu vitatu. Haya yanatoa sumu nyingi zilizojaa katika figo yako. Mafuta yenyewe ni haya, yanaitwa Azait Mujarrabu. Mtu mwenye tatizo la figo tunampa dawa hii, lakini pia hata yule ambaye hana tatizo la figo aanze kuitumia. Ukiitumia shekhe, ziko sumu na zitaondoka. Lete shajaratan na mradhu sukar, alafu nao waambie wapunguze sauti zao. Tumefahamiana vizuri? Narudia tena, dawa hizi za mitishamba, tibbi la sha, local medicine, medication za kienyeji, dawa za mitishamba zilivyo, ukiitumia hata iwe kila siku ndo chakula chako, haina side effect yoyote, kwa sababu hazina madhara, ziko mfumo wa vyakula, ni tiba ya virutubisho katika mwili. Kuna vyakula vya joto, kuna vyakula vya wanga, kuna protini, kuna vitamins ndani yake, na vina madini mbalimbali mbali. Madini ya iron unayapata, magnesium unayapata, vitamini B complex unapata, vyote vitamins unazozijua wewe mara nyingi katika mizizi Mwenyezi Mungu kaweka. Calcium zinapatikana ndani yake safi kabisa. Sasa mafuta haya usisubiri tayari nishapata figo. Zikiwa, mimi nakwambia kweli, dawa ya figo, ukiwa figo yako, manake zile figo ufaji wake wale wadudu wanatafuna mpaka inachakaa, yani ndio ishaharibika shekhe. Sasa kama imeharibika, hata tukikupa dawa itakupa pawa ya mwili, kwa sababu kuna vitu vitashindikana, lakini haiwezi kujengeka, si ishakufa. Sasa usisubiri ikafa. Hata wale watu wa kensa, saratani, japo nitaitaja, watu wa saratani tunawaambia ukiona viashiria vya kensa wahi mapema.
Lakini mpaka ukiingizwa kwenye chemo radiotherapy, mpaka ukishaingizwa kwenye mionzi, ni kuua wale wadudu tu, lakini kama ni ulimi ushaoza, tumeelewa vizuri, kama ni ini la saratani lishaoza, wewe ufikiri utatumia dawa gani liwe hai na kati lishakufa halipo tena, umejaa usaha mtupu. Lakini ukiwahi mapema unapona. Sasa mimi si ninakuongezea, usisubiri mpaka ukaumwa, kwa sababu vinavyomsababisha mtu saratani na wewe unavitumia, vinavyomsababisha mwenzio figo na wewe unatumia, vilivyomsababisha mtu tatizo la shinikizo la damu mpaka amepata stroke na wewe ndo unadwili mle mle. Sasa wewe, tunarudia kauli yetu, alwikayatu khairum min alilaji, baba, kinga ni bora kuliko tiba. Mimi hapa ni ofisini kwangu, ukiingia katika maktaba yangu, ile ofisi yangu, ukiingia tu pale utakutana na dawa nyingi. Kila siku nakunywa dawa za sampuli zote, na katika dawa zile ambazo nazinywa, watu wanauliza, Sheikh, kila siku unaumwa? Siumwi, lakini natumia dawa za figo, natumia dawa za moyo, natumia dawa za ini, natumia dawa za kusafisha damu ambazo nawapa watu ambao tayari washaathirika, natumia dawa za UTI, yani mpaka imenipelekea, si kwa ubaya, miaka ukichoma hapa kwenye damu yangu ukuti hata aspirini wala Panadol, kwa sababu naishi mfumo sahihi, najitibu kwa tiba za